Baada ya kumaliza kazi ya kufikisha ujumbe wa mabadiliko kwa wananchi wa mkoa wa Dodoma ambao ni ngome na pia makao makuu ya CCM kwa mafanikio makubwa, Mheshimiwa Lowassa anaingia kwa kishindo katika mkoa wa Singida. Wananchi hawa kutoka maeneo mbalimbali wanaonyesha kwa vitendo matumaini yao ya kupata mabadiliko ya maisha yao kupitia UKAWA chini ya Mheshimiwa Edward Lowassa, ambaye anawaomba wakazi wa Singida na Watanzania kwa ujumla kumpa nafasi ya kushughulikia kero zao, kwani anazijua na asilimia kubwa ya ufumbuzi uko ndani ya uwezo wake.
Naomba kwa dhati ya moyo wangu, kwa nia ya kubadilisha maisha ya Watanzania. Nimechoshwa na umaskini. Tumeanza kuzungumza kabla baada ya uhuru mwaka 62, tutaondoa maradhi, ujinga na umaskini. Umaskini ukoje? Tumedanganywa kwa maisha bora. Mmeona maisha bora? Kwa hiyo nataka kuchukua urais nibadili hali hiyo. Wako watu wananiuliza uliza kwa kunikebei, utatoa wapi hizo hela? Nawaambia mna hela nyingi sana, mnakunywa chai ofisini ya mabilioni ya pesa. Lakini Mungu anatujalia, kuna mgodi unakuja kesho kutwa wa gesi asilia. Utapeleka wapi hizo pesa zote? Nyingi sana. Heri kupeleka kufundisha watoto wetu. Kwa hiyo nitatumia hela ya gesi asilia kutumia kuboresha elimu, na inawezekana.
Mheshimiwa Lowassa ambaye awali amefanya mikutano katika wilaya ya Manyoni, Ikungi na hapa Singida mjini, anasema kupitia sera zilizoko kwenye ilani ya UKAWA na uwezo mkubwa wa viongozi na watendaji, wana kila sababu ya kubadilisha maisha ya Watanzania kwa muda mfupi na kwa ufanisi mkubwa.
Ndugu zangu, vijana wetu wengi hawana ajira. Kwa mfano, tungeweza kuanza na JKT zote tukaweka viwanda kama VETA. Anafundishwa uzalendo, anafundishwa VETA, akitoka hapa anarudi kijijini, fundi hodari, mzalendo mzuri. Inawezekana. Hayo na mengine mengi nakusudia kuyafanya mkinipa ridhaa yenu. Lakini niwaambie ukweli, nitakwenda kwa spidi 120, sio mchezo. Watu wazembe, walaghai.
Kutokana na ubora wa sera zilizoko kwenye ilani ya UKAWA kugusa matatizo ya Watanzania, UKAWA inaendelea kuwa kimbilio la wananchi na viongozi wanaounga mkono mabadiliko, ambao wanaendelea kueleza wananchi faida za mabadiliko na athari za kuendelea kuvumilia mateso ya CCM na ahadi zinazotolewa bila kutekelezwa.
Kitanda chenye kunguni ni CCM. Hicho kitanda chenye kunguni Watanzania mmeamua kikae pembeni, kiozee hapo. Hatuhitaji kunguni sisi. Tuna kitanda kisafi ambacho tukilala usingizi ni murwa, kesho tunaamka kwenda kazini, ambacho ni UKAWA.
Watu wa Singida wataondokana na tatizo la maji. Maji yatatoka Kahama yanakuja Singida. Mpo? Mheshimiwa Lowassa, hapa Singida watu wana shida ya maji kuliko hata vijijini. Kina mama wanakaa kwenye mabomba kwa zaidi ya saa 5 na maji hayatoki.
Kama hapa kwenu mnazalisha mafuta, mna alizeti nyingi, wangekuja wakawezesha kuanzishwa kiwanda kikubwa ambacho kilikuwa kinahitaji alizeti kwa wingi, na kwa maana hiyo alizeti ingepanda bei maradufu.
Baada ya kumaliza kuwahutubia maelfu ya wananchi hapa katika mkoa wa Singida, mgombea urais kupitia UKAWA Mheshimiwa Edward Lowassa anaondoka katika viwanja hivi akiwa ni maandalizi ya kuendelea na safari ya kunadi sera za UKAWA katika maeneo mengine hapa mkoani Singida. Kutoka hapa mkoani Singida,